Nimesema upatie mwenzako high five. Na ukiona mtu akupatii hajanyoa makwapa. Upatie mwenzako high five. Watu wamenyoa. Well, thank you. And all of you watching us from home and watching us from United States of America, y'all, we are home. Wewe ndio uko foreigner. So wherever you are, thank you for coming. And ladies, you're looking gorgeous as usual. Nakaa poa. Nimeona watu wamepaka lipstick huko. That is wonderful. It takes a lot for a lady kukaa vizuri. Ukiona dem akona kaweave, eh? Ukiona kaweave, just thank God for that lady, especially if it's your wife and she has a weave. Shukuru Mungu. Anataka kukufurahisha na vitu ambazo hata yeye hana, si ndio? So and as a man, tafadhali wanaume, hey, tulisema hata kama mwanaume ni kajasho, si kile kia maji maji, sawa? Hey, ni kale kadogo ka kazi, umefanya kazi umesweat kadogo. Hey, that's a man. Yeah, mwanaume bibi yako akikuhaga nasikia tumaji tudogo this is a busy man. Yeah, lakini kama wewe anaguza anasikia mkono ina slide. Ushaikutana wanaume wana sweat mpaka miguu. Amesweat, ametoka kwenye ametoka, anaenda kazi. Akienda ametembea. Men, we work very, very hard to make you ladies be at peace. Na tunawapea starehe. Aki, you have no idea what we do. Hebu imagine mimi ninapiga kelele hapa kuambia stories za Meru juu ya mwanamke. Eh? Lazima nitafutie mama yangu. Well, by the way, there are special people that I want to appreciate that really watch Churchill Raw every Thursday. Wako pale, whether wako kazi, watasimama hapo kwa hoteli waangalie pia. Wanaitwa kina nani? Masoja wote? And I mean, wanaitwa mabawabu kwa Kiswahili cha Kiza. Wanaitwa nani? Mabawabu. I mean all the security guys, wale masoja wanakujanga wanakukagua, wako kila mahali, every building ku make sure kuna security. Asanteni sana kuangalia Churchill Raw every Thursday. Na pia wale wanakaanga kwa gate zetu home pia, asanteni sana, hata kawa inawapita, mna watch kwa neighbor pia, asanteni sana. By the way, let me tell you, ukitaka kuishi na amani hapo kwako, make sure umepatia nani? Huyu soja mpatie kitu bwana. Hapo kwa mtaa yetu kuna jamaa fulani amezoea kila wakati anaingia na gari, anaachia soja ka kitu. Haki huyo jamaa ananga makosa. Anakujanga mziki kwa estate. Tunatoka kwenda kushtaki. Tunateremka, hey, soja! Soja! Soja, hebu come. Bwana, huyu jamaa ni nini bwana? Hatuwezi lala. Sikilizeni tafadhali niwaambie. Hata nyinyi muko na makosa. Zaini saa ngapi mumeamuka hata mwezi lala? Na ni 1 AM usiku saa 7. Anawaambia nyinyi muko na makosa. Badala mshughulike na mambo yenu, nyinyi muko hata na tabia mbaya sana. Mnasikiliza mambo ya majirani. Kazi ni kusikiliza tu muziki, kusikiliza mjamaa hata ile ngoma anacheza ni gospel bwana. Mimi niko hapa usiku mzima naonanga wezi wakipita. The only thing mimi nahitaji ni kupatiwa moyo. Huyu mjamaa anacheza muziki ya gospel inashikwa na moyo, mwizi anapita tu. Nijua anampeanga nini? Tip. Wacha nikwambie, mwingine hampeangi, akaamua hata yeye ataleta ngoma. Huyo jamaa anacheza tu ngoma everywhere. Cheza hiyo ngoma DJ. Iko mziki inaendelea. Akashuka, mjamaa akashuka. Hey, soja. Kuna shida? Ameshikilia tao. Unajua pana wewe mjamaa uko na madharau sana. Ah, shika. Unajua ni hao watu wananiambia ati ile. Thank you for watching Churchill Raw. See you next week. I'm your host, MC Jessy. God bless you.